Ambaye katika kifua chake hana kitu katika Qur'ani ni mfano wa nyumba mbovu iliyohamwa. Kifua chake hicho kinaishi mashetani na madudu. Bwana Mtume anasema yuqalu li sahibi alquran ikra wartaqi warattil kama kunta turattili fi dunya fa inna manzilaka inda akhiri aya takrauha. Angalia maneno haya Bwana Mtume anasema kwamba yuqalu li sahibi alquran, maneno haya ataambiwa yule mtu ambaye amehifadhi Quran, yule msomaji wa Quran ataambiwa soma. Mtu yule atasomwa, na kila akisoma naambia soma, halafu panda panda daraja, nenda juu. Fa inna manzilaka, nafasi yako, cheo chako, sehemu yako utakaofikia. Waratili kama kunta turatili fi dunia, soma kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilaka inda akhiri aya takrauha, sehemu yako wewe ni pale ambapo utaishia. Kwa hiyo kama utasoma kuanzia juzu ya kwanza mpaka mwisho, basi utakuwa utaenda daraja ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kumbe watu watapishana daraja kutokana na Qur'an. Yule ambaye wenzangu mimi wana aya mbili tatu wataishia hapa hapa kwenye daraja mbili ya tatu. Alokuwa hana kabisa atakuwa huku huku chini. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye bidii, tushikamane na Qur'an. Mafunzo ya Bwana Mtume, maelezo ya Bwana Mtume ni mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza akimwambia Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi, ya Ali, satakunu fitna, mimi baada ya kuondoka itakuja fitna. Satati alfitna, kutatokea fitna baada yangu. Amirul Mu'minin anamwelekea Bwana Mtume, fakultu ya Rasulallah wa mal makhraju minha, kama kutakuja fitna tutaepukana vipi na hii fitna? Tutaikimbia vipi? Makharaji ya kutoka na fitna hii ni nini? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume, sikiliza maneno haya. Qala kitabullah azza wa jalla. Fitna hii itapokuja, mwokozi wa fitna hiyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Quran. Fihi nabaun ma qablakum, ndani yake kuna habari za wale waliopita. Wa faslu ma bainakum, na ufumbuzi wa mambo yenu na ubainifu wa mambo yenu. Wa khabaru ma ba'dakum, ndani yake kuna habari za watakaokuja baada yenu. Wa huwa hablullahi almatin, na ni kamba ya Mungu iliyokuwa madhubuti kabisa. Endapo utashikamana nayo, endapo mtaikamata vizuri, hamtotofautiana, hii fitna haitowakumba. Wa huwa dhikrul hakim, na Qur'ani kwa kweli ndiye utajo ambao unatakiwa utajwe kila kati, ndiye ufunguo wa matatizo.